Mheshimiwa mtukufu mfalme, samahani, unataka kumuua binti wa watu kwa kosa gani?
Sheria za kijiji chetu zinasema mtu yeyote atakayedhulumu nafsi ya mwenziwe lazima na yeye auawe.
Sawa, lakini mna uthibitisho gani kama Maya anahusika na kifo cha Jemedari?
Nikiwa kama mlinzi mahiri wa hichi kijiji ambaye nimekula kiapo, nimemwona Maya akimuua mpenzi wake Jemedari kwa macho yangu mawili.
Sawa, mtukufu mfalme. Kwa hiyo hao wote hao wanaokufa katika kijiji hichi, Maya ndio anahusika na kifo chao? Tafadhali Mheshimiwa mtukufu mfalme, lifanyie uchunguzi hilo.
Sawa, nitalifanyia uchunguzi, ila akibainika kama kweli kafanya mauaji, nitamuua yeye Na nitakuua na wewe. Mshikweni.
Na mzito kuliko maji. Kama himaya yetu imeshindwa kukuhukumu kwa kosa la kumuua jemedari, sasa mimi nitafanya kazi hiyo kwa mikono yangu miwili.
Cheupe, nitaanzaje kumuua mwanaume ninayempenda, tena ikiwa faraja ya moyo wangu?
Faraja ya moyo wako eti eh? Sasa sikiliza, jasho la mnyonge haliendi bure na malipo ni hapa hapa duniani.
Najua toka mwanzo ulikuwa hutaki niwe na mahusiano na kaka yako, ndio maana umejenga chuki dhidi yangu. Lakini tambua kuwa sijahusika chochote kile na kifo cha Jemedari.
Wewe nisikilize nikwambie, jino kwa jino, panga kwa panga. Mimi naitwa Cheupe Liekia Kilimo.
Macho yangu alikuona, moyo wangu kwa kuchagua, mdomo wangu kuwakilisha hisia zangu moyoni mwako, kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye umefanikiwa kuteka sehemu kubwa ya moyo wangu, na wala siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Nakupenda leo, nakupenda kesho, mpaka kiyama.
Maya.
Kwa nini mimi? Na kwa nini kila siku mikosi kwangu tu? Hivi Mungu, nimekukosea nini mimi? Hakuna hata siku moja ambayo mimi ameniweka kwenye mwanga. Kila siku maisha yangu mimi ni ya gizani tu. Imefikia wakati naambiwa nimemuua mtu ambaye ninayempenda. Nina faida gani ya kuishi na mimi? Si bora tu nichukue. Najuta kuzaliwa.
Dunia imemzaa tabu, na tabu imemzaa shida, na shida nayo imemzaa mahangaiko na mitihani. Nakumbuka kwamba sisi viumbe tumeumbiwa mitihani, na kila mtu kapewa mitihani kwa nafasi yake. Usimkufuru Mungu kwa mitihani aliyokupa. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa la mwisho. Najua mdogo wangu, na najua fika wewe haujahusika na kifo cha mpenzi wako Jemedari. Hata ikitokea leo hii wamekuua, basi wewe utakufa mwili tu, ila nafsi yako itaendelea kuishi. Siku zote shujaa wa kweli ni yule anayekufa vitani ama kurudi na ushindi.
Siku zote teke la kuku halimuumizi mtoto wake. Najua unanipa matumaini tu, hutaki niwe katika hali hii, lakini machozi, maumivu na mitihani nimeumbiwa mimi dada.
Kulia sio kulitatua tatizo, ila kulikabili ndo kulishinda tatizo. Mimi naamini tutashinda.
Eti oh, Eti wapiganaji. Wapiganaji mtakuwa nyie. Kakako Jemedari kauliwa na mwanamke.
Hana. Naye punguza kwa mdomo.
Niache niongee. Binadamu tumeumbiwa mdomo wa kuongea. Kwa hiyo acha nijinafasi. Wapambanaji? Eti wapambanaji. Wapambanaji mnakufa kama kuku wa mdondo.
Cheupe, Cheupe mwacho tamua.
Wewe ukiendelea kuongea upuzi wako nitakuua.